Oh, Monalisa, kama nilivyokuambia kwamba mimi sina muda kupoteza sana, kwa hiyo naomba upokee hii pete na uifikishe mahali panapotakiwa.
Sana mwachia nani hii? Mi sipeleki, watajua wenyewe. Si wameniacha hapa. Hii mitego tu. Siingii kwenye 18 zao.
Asa mjomba vipi sasa? Eh? Mbona mimi sielewielewi? Yaani wanawezaje kusahau pete? Wakati kila mtu anaelewa kabisa leo tupo kwenye situation gani. Alafu wanawezaje kusahau sasa pete?
Sijui kuna shetani gani hapa eh? Pete inasahaulika. Jambo lililotuleta hapa ni pete, alafu jambo lililotuleta limesahaulika, inakuwaje eh? Na ukizingatia sio makosa yetu, sio makosa yetu kabisa. Sisi pete tulimeshakabidhi, wakadai kwamba watakuja nayo. Sasa iko wapi? Alafu sasa hivi napiga waza imepotea. Inapoteaje pete?
Pete wasahau nini pete? Eh, wasahauje pete? Yuli, ongea basi. Mimi najua wewe unafanya hili jambo hutaki. Ndio maana yote haya yanatokea. Kwa sababu hata mara ya kwanza wewe ulikataa kumuoa Switi. Leo tena hapa mara pete imesahaulika, sio nini na nini. Mimi nafikiri wewe unajua. Yaani kama hujui kuna kitu kinaendelea. Haiwezekani, mimi siwezi kukubali kabisa. Mimi nivae suti yangu hapa, alafu uje uniambie pete imesahaulika. Babu, hem kuwa serious basi. Tusipotezee time hapa.
Switi, mbona kwa hivyo lakini? Mpatie muda mama ataiangalia, ataipata atakuja nayo. Kubwa itapapala basi. Watoto hao wanakuangalia wewe. Alafu ndo mlengo mhusika, alafu tu unaondoka kweli. Kila kitu kitakuwa poa tu. Punguza jazba basi. Hebu tusubiri ndani ya dakika 10 tuone itakuwaje, sawa?
Shughuli haiwezi kuahirishwa. Pete imepatikana.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Hujui mimi sielewi ni kitu gani kilichotokea. Pete ilikuwa mikononi kwetu kabisa. Imekuwaje pete ghafla ikatoweka akawa nayo Monalisa?
Hicho ndicho ninachojiuliza kwamba imefikaje fikaje, na achana na kufika fika. Ametokaje tokaje ndani ya mlango nilifunga mama? Ametokaje tokaje?
Unajua mwanangu, kuna mchezo mnadi tunachezeana. Na funguo ile iliyofanya yeye afunguliwe ule mlango, nani kaipata hiyo funguo na kumfungulia mlango?
Achana na funguo nilikuwa nayo mimi. Funguo nilibeba.
Ndio hicho mwanangu, unashangaa. Funguo tulikuwa nayo, mlango tumefunga, ghafla tu kafunguliwa mlango, pete anayo mkononi mpaka ukumbini.
Sasa mimi nakwambia leo atasema pete aliiweka wapi na kwa nini alitoka ndani na ametokaje? Leo atasema huyu. Huyu atasema leo. Na nataka unijibu.
Jamani, mimi nadhani Monalisa amesaidia sana siku ya jana, kwa sababu bila yeye singevalishwa pete wala chochote kile, pengine hata ya shilingi ingeisha, kwa sababu amekuwa msaada mkubwa sana, kafika kwa wakati, anafika na pete. Kwa jambo la kumshukuru sana yeye.
Unamaanisha nini Pita? Eh? Hapa sio swala la kumshukuru. Tuna maswali tunajiuliza kichwani. Hatuzungumzii kufika kwa wakati. Tunachozungumzia hapa, kwa nini pete awe nayo huyu? Eh? Na aliwezaje kutoka mle ndani hali ya kuwa tumemfungia?
Unajua alikuwa anakaanga kimya, muda mwingine anakaa kimya, ni kama mambo ya muhusu anakaa. Kwa hiyo tumekuuliza wewe. Unakuwa kielele wewe. Nataka unijibu wewe. Ulitokaje ndani? Wewe nakuomba ujibu. Hiyo unanielewa vizuri. Unajibu eh? Sasa.
Kwa nini ule ndugu yako umekuwa bichawi wewe? Umekuwa jini. Unayeyuka tu yeyo. Sawa ma, umewini. Yaani umetuweza. Hatuna cha kuzungumza. Tunakushukuru kama alivyosema Pina. Asante. Umeenda kuifanya shughuli ya mwanangu imefanyika kwa sababu umekuja kwa wakati, pete ulikuwa nayo wewe. Eh? Ina maana usingekuja huyu asingevalishwa pete ya uchumba, si ndivyo mama? Ubarikiwe mama yako eh? Asante kipenzi. Takuonyesha.
Oya Juli, hivi inakuwaje kuwaje yani? Monalisa anakuja na pete yani mkuku mkuku anakimbia alafu usiku eh? Inawezekanaje yani wampe pete Monalisa yani pete, yani alete yani. Yani mimi ninavyomjua Sweet. Ah, hapana, yani kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu Monalisa sio kipenzi cha familia. Anawezekanaje sasa kupata pete yani mpaka kuja kuileta siku ya uchumba?
Hili jambo linanipa mawazo sana Jose. Sana. Yaani tofauti na unavyofikiria mzee. Kwa sababu wewe ukimwangalia Monalisa jinsi ambavyo alikuja, yaani amekuja lafu, ana bandage mkononi na anaonekana ni mtu ambaye ametoka mbali, sijui alikuwa anakimbizwa, sijui alikuwa anakimbia. Unaona iko sawa hiyo Jose?
Yani hapo mimi sielewi kabisa. Yaani naona kama vile wanafanyia mchezo yani. Yaani kama movie za Kihindi si wapi huko eh? Yaani Monalisa yani anakuja anakimbia kimbia. Hamna kuahirishwa, hamna kuahirishwa si harusi si nini. Sherehe inaendelea. Jamani, kwanza unajua mpaka mimi nilidua kabisa. Nilikuwa na wanangu pale walikuwa wanajiuliza, oh nini na nini sijui inakuaje kuaje? Eh? Mbona sielewi sasa? Umetuambia bana kuna sherehe. Tunaambiwa tena sisi pete imesahaulika. Sasa pete inasahaulikaje sasa? Pete inasahaulikaje? Nikamwambia jamani tulieni, mimi sielewi. Eh? Inavyosemekana kuna mtu kaagizwa kwenda kuchukua pete. Kwa hiyo tusubirie kidogo.
Shangaa tena na mwana MC naye anaanza kutangaza jamani, pete imerudi, oni nini? Labda pengine Juli wewe unajua sasa. Kwa nini haya yeye aje tu hivyo hivyo Monalisa? Wampaje Monalisa bana pete bana? Mwacha bana Juli. Pengine labda wewe unajua kaka.
Mimi sijui chochote Jose. Tangu jana niko nakwambia mimi sijui chochote na wala sihusiki kwa chochote. Unashindwa kunielewa ndugu yangu? Hauoni kama mtu amekuja yuko rafu pale? Sasa mimi hilo nalipangaje hilo? Yaani mimi binafsi kwa akili yangu timamu najua pale kuna kitu kinaendelea. Yaani na mimi nitakijua tu. Hamna namna Jose. Hapa kuna kitu na natakiwa tufanye jambo. Wewe hutaki kulalamika kwamba umempaje Monalisa pete. Sasa hivi tuangalie ilikuwaje kuwaje mpaka Monalisa kafika pale na pete. Na kwa nini walituambia imepotea? Na Monalisa kaitoa wapi? Si unanielewa Jose?
Sawa, lakini mimi sijauelewa kabisa mchezo wao yani. Yaani mpaka mimi siuelewi kabisa. Ngoja tuone kitakachokuwa sasa. Ha? Haiwezekani, yani Monalisa aje na pete. Ah, hamna bana. Sio kweli kabisa Juli.
Umejisikia vibaya juu kumvisha pete Switi? Mimi naelewa itakuwa imekuumiza sana, kwa sababu hata mimi nilivyofikiria sivyo ilivyotokea, kwa sababu nilijua kabisa labda Juli angebadilisha maamuzi yake siku ya sherehe, lakini cha ajabu imekamilika.
Huenda anampenda. Unajua mimi nilijidanganya sana. Tena sio mimi, ni moyo wangu ulinidanganya. Na sasa hivi napata matokeo ya uongo wa moyo wangu. Nateseka sana kihisia kweli. Nakwambia hivyo kwa sababu ndo mtu pekee ambaye nahisi naweza nikakuamini. Juli aliniambia mara ya kwanza wakati anakuja hapa nyumbani, alivyotamka kuwa anahitaji kunioa mimi na sio Switi. Ilikuwa ni technique tu ya kuiepuka hii ndoa, lakini sio kwamba alimaanisha kwamba ana nia ya dhati kwenye kunioa mimi. Lengo lake lilikuwa ni kumuepuka Switi na kuzima hizi kelele za wazazi, lakini matokeo yakawa tofauti, akawa ameniingiza mimi kwenye matatizo. Na safari hii aliniambia anaenda kuoa kwa sababu ya kuondoa haya matatizo aliyonisababishia yeye, kwa sababu kunichagua kwake yeye imesababisha matatizo, mtafaruku mwenyewe ulikuwa unaona. Kwa hiyo ili kuzima kila kitu kilichokuwa kinaendelea ni yeye kukubali kumuoa Switi. Na ndio kilichotokea na kinachoenda kutokea. Sasa mimi kuna muda unajua namfikiria nashindwa kuelewa, kwa sababu bado anajali kuhusu mimi. Mimi nilitegemea baada ya kuniambia anamuoa Switi ataweka mipaka na mimi kwa 100%, lakini bado anajali. Aniambia kuna kauli bado naikumbuka kwenye akili yangu. Aliniambia yeye hapendi kuona mtu anamuumiza, hapendi kuona anapitia changamoto, ndio maana anafanya kila njia ili mimi niwe salama. Sasa mimi sielewi ni maigizo ananiletea, ni drama, ama ni hivyo tu mimi najidanganya. Nahisi kama ni bado nachanganyikiwa Plinda.
Sasa hapo mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Kwa ina maana kwamba Juli anakupenda wewe na anamuoa Switi si kwa sababu anampenda, anamuoa kwa plani tu, kwa sababu sana sana anakuokoa wewe, ndio maana anafanya hivyo. Hapo Juli anakupenda wewe.
Lakini akikaa na Switi anamuonyesha mapenzi yote, nikiangalia macho yake naona kabisa mapenzi yake kwa Switi, unaona kwa wanakumbatiana, yaani ni wazi kabisa wale watu wameshaanza kupendana. Alafu na kibaya zaidi, moyo wangu unagoma kabisa kukubali kuwa Julie anaenda kuwa mume wa mtu sasa hivi, natakiwa kukaa naye mbali. Napata tabu sana kuuaminisha moyo wangu kuwa Julie sio wa kwetu tena. Kinachonitesa mimi nabishana na ukweli.
Mimi nadhani Julie anakupenda sana wewe. Na ndio maana akiwa na Switi alafu ukiwa karibu yake anafanya kama anampenda Switi ili kukuumiza wewe. Mimi sidhani kama anampenda Switi, na kama anaweza kukuambia hivyo inamaanisha kwamba anakupenda wewe na sio Switi. Kama alikuwa anampenda Switi asingeweza kukuambia wewe maneno kama hayo.
Sina uhakika. Jana amemvisha pete Switi mbele ya macho yangu. Yaani sikutegemea. Unajua nilihisi kama naota. Unajua hapo katikati nilikuwa najua hii siku haitotokea. Nilikuwa najipa matumaini kwamba zitakuwa ni bla bla tu. Atamvisha pete, lakini kilichotokea jana kimenivunja moyo. Nilijua nitavalishwa mimi. Kimenivunja moyo na sasa hivi nimenyoosha mikono. Kwa 100% natakiwa kumtoa Julie moyoni mwangu. Sio natakiwa, nimeshamtoa. Haki ya Mungu.
Hayo ni maneno tu. Sidhani kama anaweza kuwa kirahisi namna hiyo.
Haki ya Mungu kweli. Kwa lililotokea jana, nimeamini Julie mimi hanipendi wala hajawahi kunipenda. Nilikuwa najidanganya tu.
Lina! Lina!
Mke wa Julie anakuita.
Wacha niende sawa. Nakuja.
Sitaki Pina. Usiniingilie kwenye mambo yangu. Kwa nini lakini? Kile ninapoongea na Mona unakuwa ambaye kimbele mbele. Kile ninapoongea na unakuwa kimbele. Una shida gani? Sitaki.
Sasa mimi kosa langu nini hapo eh? Kosa langu kuelekeza. Sasa isije kwa Monalisa au usingevalishwa pete. Hebu kuwa na akili, tumie basi ubongo. Kila wakati ni Monalisa kumfokea, kila wakati nzuri kumfokea na kumtukana. Eh? Amekosea nini? Yaani yeye
Nisikilize.
Subiri.
Nisikilize Pina. Monalisa ni ndugu yangu mimi. Sawa? Sio ndugu yako wewe. Mimi namjua mimi vizuri kuliko wewe. Sasa kwa nini unataka kunipanda kichwani wewe? Yaani ungekuwa unaniacha basi nazungumza ndugu yangu, wewe unamjua kuliko mimi. Mimi namjua zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo wewe unaniacha nazungumza naye, mimi namfundisha yule.
Sweetie, eh? Nazidi kukaa kimya. Mimi niko hapo kwa ajili yako, si ndio? Sasa kwa wewe kila siku unamgomeza Monalisa, kila siku Monalisa. Hebu angalia alichokifanya jana. Monalisa kusaidia wewe kuvishwa pete. Bila yeye usingevishwa au pengine kabisa ingeahirishwa. Mimi niko hapa kwa ajili yako, nitakuelekeza kunapokosea. Wewe kila siku na bifu na Monalisa.
Sasa mimi kosa langu ni nini? Kumuelekeza, si ndio? Sasa wewe hebu fikiria, ni mtu katokaje ndani? Ni mwizi yule, ni mchawi, si ndivyo? Alafu yule binti ni mchawi yule. Hebu unganisha matukio. Ni mara ngapi mimi nitaka nimuue? Lakini bado mtoto anachomboka tu, ni mchawi yule.
Sasa uchawi aina gani sweet? Uchawi aina gani mtu toka ndani pengine pengine. Yaani wewe ukuta pengine umemfungia na ukuta hujafunga pengine. Maana mara nyingi unasema mara wewe unafanya hivi hivi. Katokaje? Anaweza kuruka ukuta ule mchawi gani? Wewe unaamini uchawi duniani hapa sasa hivi? Sasa haya mambo yashapita tena nayo eh? Ushavishwa pete tena nayo. Monalisa mweke pembeni kabisa. Kila siku unakuwa ni kugombana, kila siku maana hakutapoa na makelele.
Lina nisikilize. Sitaki siku nyingine nikiwa nazungumza na Monalisa unikataze. Kwa sababu mimi ninapozungumza na yeye, mimi natoa ya moyoni mwangu.
Sweetie, eh? Nazidi kukaa kimya. Mimi niko hapo kwa ajili yako, si ndio? Sasa kwa wewe kila siku unamgomeza Monalisa, kila siku Monalisa. Hebu angalia alichokifanya jana. Monalisa kusaidia wewe kuvishwa pete. Bila yeye usingevishwa au pengine kabisa ingeahirishwa. Wewe umenilakiisha hapo kwa ajili yako. Unapokosea nikuelekeze, lakini unaweza kuja kunipokea.
It's okay.
Nitakuacha niondoke mimi.
Basi usinune.
Wewe unakera bana. Unakera sana. Mtu uelekezeki. Ndio maana ufanikiwi. Kila siku unanikia jambo moja hilo hilo. Watu waga wanaishi na watu vizuri. Unamdharau Monalisa leo, kesho anakuja kuja kwa ni msaada kwako. No, hujafika popote pale. Acha vitu ambavyo visivyo na maana. Ukiacha mambo yapita, unasonga mbele. Hata Mungu anakufungulia njia za baraka. Wewe kila siku makelele haya, Mungu anapenda makelele, anapenda amani na upendo. Lakini wewe hakuna upendo hata siku moja utaonesha kwa yule Monalisa. Wanadamu hawaishi hivyo na Mungu hapendi. Badilika basi. Na mimi nitaondoka, nitakuacha peke yako.
Tusifike huko bana Plina, ndo nini sasa hivi? Nimeacha.
Ndio. Uniahidi hautapiga tena makelele makelele yako. Hapo sawa.
Ulisema hutaki kuona nikipitia changamoto yoyote, si ndio? Ulisema hutaki kuona nikipitia changamoto yoyote. Ulisema upo kwa ajili yangu. Ulisema nikiwa na shida yoyote nikukimbilia wewe. Sasa mbona umeniacha dilema? Juli, wewe ulikuwa hutaki kuona mimi nanyanyasika. Ulikuwa hutaki kuona mimi napitia wakati mgumu. Sasa mbona wewe ndio unanipa wakati mgumu sasa hivi baba? Ni nini? Kwani Mungu, Mungu, Mungu. Juli, umejua kuniweza mimi mtoto mwanaume mwenzio. Umejua kuninyoosha. Vya watu sumu. Kwa nini? Mbona nilikuwa mjinga hivi? Yaani nikaamini kabisa wewe ni mwanaume wangu eti. Baba. Ona sasa napopitia wakati mgumu kukusahau. Ona, una enjoy, una enjoy. Mimi nateseka, napitia. Nafanyaje? Nifanyaje sasa nikusahau? Nifanyaje nikutoe kwenye moyo wangu? Nifanye nini sasa? Hapana.
Juli, kwa kweli nina furaha sana moyoni mwangu. Yaani umeniheshimisha kwa kiasi kikubwa sana kwa jambo lililofanyika jana. Ingawa kulikuwa kuna changamoto, lakini za kawaida sana. Za kawaida mno. Yaani nimefurahi sana.
Baba, mimi kwanza furaha yangu ni kuona wewe umefurahi pia. Kwa hiyo ni wajibu wangu kufanya vile na nilikuahidi. Nilikuahidi. Lakini baba, mimi nina jambo moja. Mimi nashukuru kuona pia wewe umefurahi. Maana lengo langu lilikuwa ni kurudisha furaha yako. Na nilikuahidi baba, nikakwambia sasa hivi ninaenda kweli kutimiza ambacho unakihitaji. Nadhani umeanza kuona mwenyewe.
Nimeona. Mwanangu, sasa hapo tuko pamoja. Sasa nikwambie Juli, ili furaha yangu iweze kutimia ndani ya moyo wangu, Juli, sema chochote kile mimi nifanye kwa ajili yako.
Mzee wangu, kwa kuwa umenipa nafasi ya kuomba chochote, na imani nitachokiomba utakitimiza. Na kuamini mzee wangu. Mimi naomba ndoa iwe kesho.
Ha? Kesho?
Ndio.
Yaani kushinda ndoa kesho? Mwanangu kwa speed. Hiyo safi. Haya, mimi sina shida. Mchawi pesa, pesa ipo. Shida nini? Asante furaha sana.
Baba, mimi sina kingine zaidi ya hicho.
Yaani hilo ndo ambalo nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuona umenielewa mzee wangu.
Wanangu, hilo ondoa shaka kabisa. Yaani hilo tushalimaliza.
Haya, basi tuondoke.
Mama Switi. Mnaendeleaje huko bwana? Sasa shemeji yangu, hapa kuna habari njema. Bwana Julius anataka ndoa ifanyike kesho. Sasa yeye ndo ametaka iwe hivyo. Ni swala jema kabisa. Eh? Ndio. Aha. Basi sawa, mimi niko kwenye maandalizi mpaka sasa, ili kesho tumalize ndoa. Ndio. Ni jambo jema. Haya shemeji. Basi nikutakie siku njema. Haya.
Wewe, kwa serious basi kaka, eh? Yaani kesho tunataka kuoa yani. Eh? Yaani wewe jana tu umetoka kumvisha pete Switi, alafu kesho tena unataka tena kuoa. Kwa serious. Acha masiara yako kaka. Eh?
Mimi niko serious Jose. Niko serious. Yaani hii ndoa inaenda kufanyika. Lakini nataka nimuoneshe Switi na nimfanye atambue kuwa mimi sio limbukeni wa mapenzi na mshamba wa mapenzi kama alivyo yeye.
Kwa hiyo wewe unataka kusemaje yani? Una maana gani kusema hivyo? Eh? Unataka umuoe Switi sasa ukamnyanyase, ukamtese? Eh? Wewe una maana gani kusema hivyo? Yule si mtoto yule. Ukishamuoa anakuwa mke wako. Eh? Unataka umuoe sasa uanze kumnyanyasa, kumsumbua. Au una mtazamo gani kusema hivyo?
Jose, kuwa mtazamaji tu. Alafu hii picha naiendesha mimi. Sawa? Ondoa wasiwasi. Niachie mimi ndo niko ndani ya huo mchezo. Sawa?
Oya Juli, kumbuka yule ni mtoto wa watu. Eh? Yaani kama una mpango yako, bora usimuoe kabisa. Yaani bora usimuoe kabisa. Sio muweke ndani alafu uanze kumtumikisha, yaani uanze kumsumbua, kumnyanyasa. Oya bro, heshimu, huyo ni mtoto wa watu. Yaani kama wewe humpendi, basi muache kabisa. Usije ukamkondesha mtoto wa watu kwa sababu tu unataka tu muonyeshe, si umfanyaje. Oya, fanya vitu ambavyo vinaeleweka basi. Usije ukaniangusha kabisa ndugu yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja Jose. Mimi sina nia mbaya. Lakini nataka nikajifunze namna ya kuishi kwenye ndoa. Ila pia nataka nimfundishe Switi namna ya kuishi kwenye ndoa.
Ai, ai, ai. Oh. Yaani ukimzungumzia binti au msichana mwanamke mwenye bahati basi utamzungumzia Sweet. Kwa sababu kila siku lazima atabasamu, lazima awe na furaha. Unajua kinachonipa furaha ni kitu gani darling?
Sweet, unajua sikuelewi. Nenda kwenye point ba.
Nataka wote kwanza. Kitu gani kinachonifanya Sweet na cheka cheka ni muda wote nakuwa na smile na tabasamu ni kitu gani? Labda kwa sababu wewe ni rafiki yangu unanijua kwa muda mrefu, ni kitu gani?
Sasa mbona kutea sana jamani? Sasa mimi nitaotea vipi sikijui?
Otea, unijui mimi kwani?
Labda picnic?
No.
Au dina?
No.
Ah, bana, wewe niambie mimi hata sielewi.
Umeshindwa?
Sasa nini sasa?
Tulia. Sasa hapa naongea kama Juri. Nitazame kama Juri mwanaume wangu, sawa? My husband Joris anasema mke wangu sweet, mimi nakupenda sana. Alafu nataka kesho tufunge ndoa. Yaani sema ndoa. Mimi ni nani nipinge?
When I look to your eyes, nayona mapendo yako.
Nikasema sawa papa. Sema sawa papa. Baby girl. Utaolewa lini? Alafu kuolewa jamani ni bahati. So labda mwakani au mwaka kesho, mwaka kesho. Jamani, jiandaeni kesho bwana.
Maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sita.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey,
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Ooh, oh, oh.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Kuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi.
Ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.